Kuna ubaya kuja kukutembelea? Mimi si ndugu yako.
Toka lini unanitembelea? Wewe kama wapi?
Toka leo.
Haya, karibu.
Mimi
Na ustaarabu nataka shoga yangu ndani kwangu. Mazoea na mume wangu sitaki. Siku yote nilikuachia.
Sasa wewe enda kuachana na mume wako. Kwani nimekuja hapa kwa
Bishana, shida nini?
sio yako mke wako. Pengine bwana, kama mimi sio ndugu yake.
Vipi shemeji?
Sasa hapo kwa unakatazia nini?
Vipi lakini shemeji?
Nimekwambia tu lakini kiustaarabu.
Safi.
Sasa nabishana bishana nini? Eh?
Si muulize mke wako. Sasa sijui nimefanya kosa gani kuja hapa mpaka ananichamba.
Vipi mke wangu? Eti mke wangu shida nini?
Amna.
Si ndugu yako.
Hamna tatizo. Kwani nimesimama niongea karibu.
Eti shemeji kuna nini tena?
Wewe achana naye bwana. Maana sija kanitosha kisukari, nichomesha kinanitosha.
Ah, vipi lakini za huko?
Yaani nzuri tu shemeji.
Mm.
Au wewe nini kama mpachana? Msiniangalie mimi. Ah, sijikaza tu tunafanana na wewe. Tuendelee shemeji.
Sasa mnaongea mtaenda kubishana. Kwani si ameshaisha?
Malizia ni mimi kulikoni.
Na bora ulivyotoka.
Ndio mkasirika. Sirika. Yaani mke wangu wewe acha ni. Ameshaisha basi kafanyaje kila siku. Wewe tu yule lako sisi hujamzoea siku zote naishi naye.
Nikwambie wewe mume wake. Mume wake ambaye unaishi naye. Mimi wala sipati shida.
Ila okay tuachane nayo.
Ex Mara Music on the track.
Ah. Oh, vipi mimi najua hapo kuja kukusalimia dada yako.
Eti
Unaelewa tu. Unajua sielewa. Unajua umenifuata mimi HB. Au naongopa.
sasa shemeji. Haya katufuma hapa.
Okay, dada yake kwa jua huwa kikasirika. Hata sasa hivi.
Ya kula tumeamsha, mshinda kuyazima. Sasa hivi unatafuta mengine.
Yaani nimeshamaliza. Una mnajua kwa vitu vile ila ndio nyama, chips, anaisha. Afu yeye usimalize sana kwa unajua nimekumisi.
Eti
Sasa sikiliza, kwa nini tu. Mimi hapa baadaye. Fanya mpango nitakuja. Nikae kule tena ile siku. Sawa.
bahati mbaya akapita.
Huyu atoke na mimi sikumwaga kwanza nishampiga marufuku. Nishamwambia kuna nyumba kama hii atoke ende wapi?
Kwa ninavyomjua. Wewe unaona ukimzuia wewe ndio umempa talaka. Unamzuia asubuhi, mchana utamkuta kule kule. Mimi yangu macho.
Sikiliza, hayo ukiachana na hayo, sisi kuja kwetu. Mimi niishi tu na basi, yule nishamuoa.
Eti
Unafanya yule mimi nimkumisi. Au hujanimisi kweli? Eh?
nimekumisi.
Kwa sasa hapa sikiliza. Kama ushauri kuniona, pongeza mtu wako uzuga unamsalimia nini? Afu mimi nakuta.
Basi sawa.
Kwenda ila
I love you too.
kidogo.
Dada,
Abe.
ndio mimi nataka niondoke sasa hivi nikuage niondoke.
Mbona unaondoka hata chakula chenyewe bado?
Ah, unajua tena hapa nimeaga kule nyumbani na kuja kukusalimia mara moja. Siku nyingine mimi nitakuja nitakaa hata mwezi hivi afu nitarudi nyumbani.
Kila siku nasema hivyo lakini basi sijakuona.
Sasa dada, mimi sishakuahidi. Sasa hivi yaani leo nimeaga ya siku tu. Kama kifurushi waga na ya mwezi mimi nitakuja dada, mbona usijali.
Basi.
Lakini usiweke kinyongo kwa kilichotokea. Usije kafikiria vibaya.
Eh, kabisa. Eh, usimchukie
Si damu huwa tunakosea. Kwa hiyo wala usichukie vibaya. Pale tuko tunaongea tu mambo ya kawaida basi.
kabisa.
Haya, sawa.
Eh, msichukiane sio vizuri. Haya bwana shemeji bwana, siku nyingine wewe unakuja kuja hapo kutembea hapo kwa dada yako.
Mvivu huyu kutembea namjua.
Mimi nitakuja, wala msijali.
Wewe unanyoshosha miguu siku moja moja.
Ah, mimi nitakuja jamani.
Eh.
Kwa bado tupo nyumbani tu. Una mpango gani?
Sasa niende wapi jamani?
Unataka kuolewa wewe?
Ah, nataka kuolewa mwezi ujao. Sema ndio hivyo, mwanaume mwenyewe anafanya kazi kwa nchi za nje.
Haya.
Ngoja basi nikize bwana. Eh.
Sindikiza wapi? Kaa hapo kwamba atakumsindikiza, namsindikiza mwenyewe.
Jamani. Kwani kisindikiza kuna ubaya?
Una ubaya vifupi, nimebandika sufuria kule angalia, namsindikiza.
Eh.
Ila shemeji wewe kaa tu. Mimi nitaenda na dada, sio mbaya.
Haya. Safari njema.
X Mara Music. X Mara Music on the
Yaani wewe nimeenjoy.
Okay.
Huwezi amini yani. Yaani umemzidi hadi mke wangu.
Asante.
Yaani nitaenda kukupenda. Ni kama vipi wewe mwanamke yenyewe naachana naye, kwenda kutambulisha kwa mama, wewe ndio mke wangu au unasemaje?
Poa tu.
Lazima. Ha! Mke wangu.
Mume wangu.
Salma.
Ni wewe?
Yaani kumbe kuacha tabia yako wewe mwanamke. Huyu ni nani?
Mpenzi wangu.
Oh.
Eh.
Mpenzi wako sio?
Unaona unaje?
Na mimi ni nani kwako?
Mume wangu.
Hivi una taa aibu na haya?
Wewe baba, njoo taratibu, kidole na macho. Wewe usieti mke wangu una aibu. Wewe unaniacha 2000. 2000 mimi natosha kwanza asubuhi. Samahani, inabidi nihangaike na kazi nyingine.
Ila dada, jiheshimu, si mume wako.
Kwa nini unampiga? Unanipiga?
Lazima nikupige kwa sababu unatoka na mdogo wangu. Si bora mimi, hivyo una akili kweli wewe?
Sio?
Eh.
Oh. Okay, sawa. Wewe si ndio umeamua kuwa hivyo? Na pale nyumbani utapaona pachungu. Utakanyaga tena kwa sababu ile nyumba ni ya kwangu na nilikuhamisha kule nikakuleta kule.
Sio unanitisha.
Sikutishi bali nakwambia. Sasa kama unabisha utajionea.
Sawa.
Jichenge. Wa mama mtu.
Yeah.
Ila sasa hivi huyu mwanamke ananionaje mimi? Eh? Ananichukuliaje yani? Nimemtoa katika ile nyumba ya kimaskini, nimemleta nyumba safi tu nzuri, tuishi wote. Ila bado atosheki, anataka nini tena?
Ila shemeji jamani, mimi sishakwambia uachane na yule mwanamke akufai.
Ananiumiza moyo wangu, afu mimi bado nampenda.
Achana naye bwana. Wa nini sasa?
Ila sema ngoja, nitamuonyesha mimi nani. Sitolia tena kwa ajili yake wala na mapenzi tena. Sasa kuna kitu nataka nikifanye mpaka mwenyewe atashangaa. Kuanzia sasa na kuendelea, wewe ndio utakuwa mke wangu na wewe ndio utakuwa mwanamke wangu.
Unasema kweli?
Nishasema na nimeongea na vitendo. Kuanzia kesho naenda kutambulisha kwa mama na tunaenda kuoana. Imeisha hiyo. Yeye mwenyewe atajionea, atasikia kwa watu.
Asante sana.
Mwache aende, tuondoke.